Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba ameanza ziara ya kikazi mkoani Singida, ziara yenye lengo la kushukuru wananchi kwa kumchagua kama mbunge, lakini pia kukagua miradi ya maendeleo na kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua, kama ambavyo wanafahamu kwamba mcheza kwao hutunzwa.
Lukonde ndolo lwake na ng'ombe kwa muono wilwa soli soso nutemi wakwe soli soso ni ng'ombe zakwe soli soso.
Akizungumza katika mkutano wa hadhara na wakazi wa kata ya Mgongo, halmashauri ya wilaya ya Iramba mkoani Singida, Waziri Mkuu ametoa ahadi ya kuwakabidhi gari la kisasa la wagonjwa, yani ambulance, ili liweze kuwasaidia katika swala zima la matibabu.
Mheshimiwa diwani alisema gari la wagonjwa, gari la wagonjwa. Ndani ya wiki hizi mbili tutakuwa tumeleta gari ya wagonjwa tarafa ya Shelui.
Baada ya hapo, chuma kama kawaida yake kikatoa nafasi ya kusikiliza kero za wananchi.
Wakala subiri hapo hapo.
Yaani shakukusongola kento kidodu. Yaani azaizile ulutondolo na nalo kaka upatile ajali eyo nyabasi ni pikipiki epo aulemo ale kwendile kunsoka nakuleke makuta kubarabara na aza nako kenkele makuta metu walibeba lita 20 moja, lita 10 moja, lita 5 mbili na lita 3 mbili.
Ashokiliene.
Hawajarudisha, wamebeba, wameondoka nayo. Na hatuna mtaji baba, tuna marejesho, tuna familia na tuna watoto tunawalea, tunawalipia hela za walimu.
Hebu akala, kwa nini mmechukua hayo mafuta?
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Mwakitakilia pena kaini.
Naitwa Alex Marajani, ni kaimu meneja wakala vipimo Singida.
Ehe, kwa nini mlichukua mafuta ya wajasiriamali?
Kulikuwa na changamoto pale ya mkaguzi walienda pale siku ya tarehe 11 mwezi wa 6 kwa ajili ya ukaguzi wa kushtukiza. Sasa mara nyingi huwa tukienda pale wanakimbia. Kwa hiyo tulichokifanya ni kufika pale na kuchukua
Kwa nini mmechukua mafuta? Ndio swali linalosema.
Tumechukua kwa sababu tumekaguzi wa
Kabla sijaondoka wilaya ya Iramba mwe mmeshawarudishia, na ili mshike adabu. Mkuu wa wilaya, kamata walioenda kuchukua hayo mabidhaa, weka ndani washike adabu. Haya mambo gani ya kijingajinga mnaleta haya?
Kama ambavyo unafahamu kwamba Waziri Mkuu amekwisha weka wazi kwamba hapendezwi na kitendo cha wafanyabiashara kuchukuliwa bidhaa zao.
Kwa nini mnaenda kuchukua? Huo ni mtaji. Dumu moja la mafuta ndo mtaji wake. Nyinyi mnachukuaje? Mnachukuaje bidhaa? Na nimesema msikamate hata bakuli la maharage. Kwa nini mmeenda kuchukua mafuta ya wafanyabiashara?
Lakini kero nyingine ni pamoja na hii.
Mimi nilienda ofisini, nilikuwa naomba mkopo wa 2%.
Mama huyu alienda kutafuta mkopo bila ya mafanikio. Afisa maendeleo kata ya Shelui anapewa maelekezo na Waziri Mkuu.
Mheshimiwa wa wilaya, mkurugenzi na afisa maendeleo, nielekeze muangalie upya wazo lake. Kama wazo lake yeye anakoona fedha italipa, ana soko la uhakika, ni hilo, mpatieni.
Maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu tumeyapokea na kuanzia siku ya Jumatatu tutamkaribisha mama ofisini kwa ajili ya kuendelea na mchakato wa maombi yake ya mkopo ili mwisho wa siku tuweze kumpatia mkopo.
Lakini Waziri Mkuu kwa huruma yake amempatia mtaji wa shilingi milioni 1 mama huyu.
Haya, kwa hiyo wakati wanakuandalia hiyo, na mimi nitakutangulizia milioni 1 uanze.
Asante.
Wote kwa pamoja wamesikilizwa na Waziri Mkuu ametoa maelekezo. Je, wana lipi la kumwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu?
Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kusikiliza kero yangu, lakini pia ameagiza nishughulikiwe ombi langu lililokuwa naliomba, na pia ameniongezea kiasi cha shilingi milioni 1. Asante sana na Mungu ambariki.
Kiufupi mimi namshukuru Waziri Mkuu Mwigulu kwa kunisaidia kuhusu huo mtaji wangu unarudi. Kwa kweli namshukuru sana Mwigulu.
Kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu ni mtu wa kipekee kwa kweli. Anasikiliza wanyonge, Anasikiliza kila mtu mwenye tatizo lake kwa wakati wake. Tunamshukuru kwa hilo kwa kweli. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa moyo wa hivyo hivyo.
Naam, hapa ni Singida, bado chuma kinaendelea kuunguruma. Mimi ni Beni Mwanantala.